Umemsikia mzee ametamba sana, amesema kesho lazima jambo lao litimie pale, watatetema. Na kutetema maana yake Fiston Mayele atafunga.
Ni football. Ni football kwamba katika mchezo kuna matokeo aina tatu kwanza lazima ujue. Kuna kushinda, kufungwa na kutoa sare, na yote yanamtokea. Kwa hiyo mzee anavyosema anaweza kashinda katika game ya kesho pia, kama Mwenyezi Mungu awajalia washinde anaweza kashinda, lakini pia ajue anaposema atashinda, hata Dodoma Jiji pia ana uwezo wa kushinda na tumejiandaa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga wasitegemee kwamba atakutana na mteremko kama ambao walikutana na mechi zilizopita kwa mwanzoni. Mechi ni ngumu kwa sababu kwamba ili kujua kama mechi ni ngumu, Dodoma Jiji wametoka kushinda mechi moja, wametoka kusare mechi moja, lakini hizo mechi zote ni away. Tumetoka kumfunga somebody nani Biashara, si ndio? Tumekwenda kudraw na Polisi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kwa confidence hali ya juu. Yanga wametoka kulose point 9 kwa maana wamesare mechi na Simba, wamesare mechi na nani?
Inakuwa ni pointi 6 kwa sababu
Mechi na Ruvu, wamekuja kusare mechi na Prison. Kwa maana ina kwenye game, kwenye pressure ya game, kwa maana Yanga wanakuja Dodoma kwa pressure kubwa ya matokeo tofauti na sisi hapa. Kwa hiyo sisi tunakuja kutoka na confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo kitu ambacho kipo, sisi tunacheza kama hatuna cha kupoteza, lakini Yanga wana pressure ya ubingwa. Kwa hiyo game itaenda kuwa ngumu kwao kuliko kwetu. Kwanza lazima ajue mzee. Nafikiri yeye mzee ameweza kuongea, hajaongea kifutu, ameongea kishabiki, lakini mimi nafikiri kabisa tension ya game ya kesho ni kubwa kwa Yanga kuliko Dodoma Jiji. Ingawa Dodoma Jiji wako kutoka katika nafasi ambayo ni ngumu kidogo, tunaweza kama kunaelekea kushuka daraja, lakini mimi naamini kwamba timu yetu haitashuka kutokana na uongozi ama management yetu kwa ujumla imejipanga katika hilo. Lakini mimi nakuhakikishia tension ya mechi kubwa ni kwao kuliko kwetu. Si mimi naamini kabisa watu kinachoenda kutokea hapa Jamhuri kesho watu wengi hawatakiamini. Yeah.
hapa nimeona kuna Chato hapa. Chato na maana gani yani? Yaani ni tawi liko hapa Dodoma lakini Chato. Hapa sijaelewa Chato hapa.
Yeah, kuna sehemu ukipita huko kuna sehemu zimeandikwa Washington DC, kuna Los Angeles, lakini sehemu ambazo ziko Marekani huko. Hii Chato tunamaanisha unajua kabisa marehemu president wetu alikuwa anatokea sehemu gani. Kwa hiyo maana tumempa heshima president wetu Bwana Rais John Pombe Magufuli. Kwa maana ya ndo Chato maana yake tunamwakilisha marehemu president wetu JPM ya.
Kwa hiyo ndio hili tawi maana yake hili Chato lina. Okay. Sawa, na hebu tuelezee basi kwa kifupi sana. Umesema kwamba Yanga Afrika anaweza akapoteza hapo. Labda nyinyi kama mashabiki sasa wa tawi hili hapa hii, nini ambacho mmejiandaa kuhakikisha kwamba kesho Dodoma Jiji anapata support kubwa kutoka kwenu?
Ya, unajua mpira katika timu kuna sehemu takriban kama 4 mpaka 5. Ukiangalia kuna idara ya mashabiki, kuna idara ya management, kuna idara ya technical bench, kuna idara ya players. Lakini sisi tunakuwa kama idara ya mashabiki, ndio swala lako linalenga huku, si ndio? Sisi hata kujiandaa, sisi hata tujiandae hivi kupiga makelele. Kama management itakuwa haijajiandaa vizuri kisaikolojia, technical bench na wachezaji, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hizo idara zote nne ziko vizuri, kuanzia players wenyewe, ukija kwenye technical bench, management pamoja na sisi kwa washabiki. Kwa hiyo maana nakwambia kitu ambacho kipo. Hakuna tension aina yoyote. Mpaka ukiangalia sasa hivi hata mzee alivyoongea hapo unaona kabisa kwamba mimi ninavyoongea na confidence aina zote. Nimetulia, sina pressure.
Kuliko yeye.
Kuliko mzee. Mzee kapapalika sana hapa. Inakaa tension ya mechi kwao kubwa. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi hatuna wasiwasi. Tunaheshimu Yanga, tunaheshimu Yanga, Yanga ni timu kubwa, ni mabingwa mara 27, lakini mimi naamini kitakacho kutokea kesho watu wa Yanga wengi wataenda kushangaa pale.
Mimi ni kushukuru sana lakini atatetema Bernard Morrison. Nani Fiston Mayele.
Unajua katika mpira kuna vitu vingi ambavyo vipo, ushaelewa.
Atatetema.
Kutetema ndio maana kuna kwenye kujibu. Ndio kujibu kitu ambacho kipo fact. Kuna Yanga kuna kitu kimoja kiliwaathiri juzi. Swala hili la kutetema kwa Mayele. Nafikiri kuna ushindi kwa maana ya timu na kuna manufaa ya mchezaji binafsi. Angalia mechi ya juzi Yanga, kila mchezaji wa Yanga alikuwa anataka kumuona Mayele anatetema. Faisal alikuwa na nafasi kubwa ya kufunga 1 against 1 lakini akakuta amempapasi Mayele. Penalty ya kwenda kupiga jana Juma Shabani wakapewa Mayele amekosa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kitu kimoja ambacho kipo. Yanga wana kitu kimoja ambacho kwenye akili zao ama psychology kinawaathiri sana. Mimi naamini kitu kimoja, kama Yanga atakuwa na akili, mechi ya kesho atakiwa atafute ushindi bila kujali anafunga nani. Lakini kama anataka kumtafuta Mayele, mbona sisi tuna watu wetu pale watamficha Mayele na atakuwa haonekani. Nafikiri unamjua Bwana Kibacha, unamjua Bwana Nsato, unamjua Bwana Justin, ni watu ambao wamefanya kazi Mwanza, wamefanya kazi juzi Moshi, wanaweza kufanya kazi kama hiyo. Kina Tariq Simba alipotea. Mayele ni mtu wa kawaida tu, mimi naamini katika football hii hapa. Ndio maana umeona ana goli 12, Jiji Mpole ana goli 12. Kwa hiyo sio kesi kwetu. Mimi naamini kabisa Mayele kutetema, anaweza katetema, lakini vivyo anaweza akafichwa. Na kwa watu tuliokuwa nao sisi, watu watamtafuta Mayele atakuwa hawamuoni.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Kufo.
Unatokea
Natokea Dodoma hapa hapa Dodoma mjini.
eneo gani?
Mjini hapa hapa mimi. Mimi nimezaliwa mjini mshikaji wangu. Mimi nimezaliwa mjini.
Nikushukuru sana. Bwana, umesikia anasema Mayele ni mchezaji wa kawaida, kwani amemlinganisha
Ya, hamna noma. Mbona mzee hujamuuliza kwanza yule mzee hujamuuliza katokea wapi?
yule mzee anatokea Arusha, namfahamu. Tule naye
Anatokea Arusha. Arusha anatokea mjini au anatokea wapi?
Arusha vijijini kidogo huko.
Anatokea Arusha vijijini. Si umeona sasa kwamba anaongea na mtu ambaye anatoka Arusha vijijini. Sisi tumezaliwa mjini, basi hamna noma.
Sawa. Tumemaliza hivyo.
Poa.
Niko kwenye tawi la Dodoma hapa. Tawi la Dodoma hapa Football Club Chato. Wanasema Chato hii inawakilisha mzee wetu ambaye kwa sasa amelala, na tuseme alale mahali pema peponi, John Pombe Magufuli. Lakini kesho katika dimba la Jamhuri Dodoma hapo, Dodoma FC Jiji anamkaribisha Yanga ambaye hajapoteza mchezo hata mmoja. Maswali ni mengi. Je, kesho ni kikomo cha Yanga kupoteza ama Yanga ataendelea kushinda, na vipi ubingwa?
Yanga Afrika Jangwani ama Simba Sports Club atatetea ubingwa wake. Jina langu ni David Felician, lakini nyuma ya kamera ni Adamu. Tukutane hapo Jamhuri kesho.